Anza kujieleza, nitashukuru Mungu.
Nga tannaba kweyogerako agenda sooka kwebaza.
Moyo wangu wa shukurani ni kukuwepo hapa asubuhi ya leo.
Yeebaza Mukama nti abadde azze wano eno olunaku lwaleero ku makya.
Amen. Na baada ya pale nitageuka huku niseme asante kwa baba mchungaji na kwa watumishi wote wa Mungu ambao waliweza kutualika.
Ne wano agenda kyuka eno nga yeebaza akatuuti ka wano, abasumba ba wano, abasumba bano abeebaza ne musumba waffe amwebaza okumuyita.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo lazima kabisa uijue, na ningelitaka watu mkamate watoto.
Era kituufu, era ayagala abazadde mukwate abaana.
Mie siko mhubiri wa kuruhusu kusema kwamba watoto wanaweza fanya kila kitu wanataka ndani ya kanisa.
Ye tali mu bano abasumba abagamba nti abaana bakole buli kimu kye baagala.
Kama uko mzazi, kamata mtoto wako
Oba oli muzadde, kwata ku mwana wo, abaana tebakola
asifanye fujo. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Katonda liweebwe ekitiibwa.
Kwa ufupi, ninaitwa King, ndio jina yangu.
Mu bumpi bamuyita King.
Naishi hapa.
Tabeera wala, abeera wano kumpi.
Mwanzilishi wa kanisa inaitwa Amen Christ Embassy.
Yakulira church gye muwulidde gy'ayogedde.
Kama vile naweza kusemeka kwa Kiswahili, na iwe hivyo ubalozi wa Kristo.
Lyeryo erinnya ly'ayogedde erya church ye.
Na kuwa na karibuni njo wiki moja mimi naeneza hapa.
Awezezza wano wiiki emu.
Nilikuwa na mikutano kanisa ya WTM CEPAC,
Abadde mu lukuŋŋaana nnyingi nnyingi nga bamuyita.
wanaita kijiji kijana Bukavu,
Abadde e Bukavu
na makanisa zingine za WTM CEPAC.
ne church ezirala.
Na bakifungula tu hapa
Bwe baggulawo wano church eno,
itakuwa Bunia kwenye WTM CEPAC zote,
era ajja kubeera ne Bunia,
Durba na Kisangani.
Edurba ne Kisangani
Hizo ni aliko ambazo tayari zimekuwepo, lakini kwa sababu ya mambo ambayo inahusika kwa hii wakati ni hivyo.
nazo bamuyiseeyo mu lukuŋŋaana zeeyo. Naye ku akaseera akaliwo ku byensalo ebiriwo,
Na Mungu akisaidia tukimaliza hiyo
Mukama w'atuyamba ebiggwawo,
tutaweza kuwa pia nchi nyingine banaita Zimbabwe.
asobola okugenda mu nsi endala gye bayita Zimbabwe.
Hizo ni aliko na kupatia, sio sababu ya kutaka kukuambia tu, ni kutaka pia kukuomba utuombee, maana kazi ya kutembeza injili iko na mambo mingi.
Ebyo byonna abyogera, ayagala naye mumusabire. Kuba ekigambo kya Katonda okukitambuza mu nsi endala kiba kiwanvu.
Kwa kuingia hapa ilikuwa vigumu wakati nimetokea Kongo.
Bwe yava e Congo okuyingira wano mu Uganda byali bizibu nnyo.
Njia haiko fasile na ilikuwa ngumu,
Ekkubo
na hata pesa ambayo nililipa kusudi niingie hapa sijawahi kuilipa.
lyali zzibu nnyo, ne ssente zaali nnyingi yali ze yasasula okutuuka wano.
Kisoro na hapa wanalipa 40,000,
Okuva e Kisoro mpaka eno ziba ssente nnyingi.
lakini naweza kusema kutoka Kisoro niweneza kama ni $7.
Okuva e Kisoro mpaka eno ziba ssente nnyingiko.
Siatia $50 ambayo nililipa kwa kunivusha mapori.
Nga tannaba genda mu nsi enzirala.
Kunivusha tu, kunitosha pale Bunagana, kunivusha Uganda, nililipa $50.
Okuva e Bunagana okuyingira e Congo era ziba ssente nga ziwerako.
Kutoka pale kwenye baliniachia nifike Kisoro nikalipa 30,000 shile.
Bwe baamuleka awo okugenda mu Kisoro era yateekawo akasente nga kawera.
Kutoka Kisoro mpaka Kampala nililipa presque 100 et plus de dollars.
Okuva Kisoro mpaka Kampala era ziba ssente nnyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Wakati ingine kuhubiri injili ni gharama,
Mubaamu ebiseera ebimu kiba kitone okubuulira enjiri.
na wakati hauyakubali gharama, achana na mambo ya injili.
Naye bw'oba tonnaba kukkiriza ki ky'oli, okireka.
Wokovu tunaipata kwa bure.
Obulokole tubufuna ku bwereere.
Narudilia tena, wokovu tunaipata kwa bure,
Okulokolebwa oba obulokole tubufuna ku bwereere.
lakini injili ni gharama.
Naye okubuulira ekigambo kya Katonda kiba kitone.
Lazima ujue uachanishe hivyo vitu. Unapohubiriwa unapata injili, wokovu kwa bure, lakini kusudi injili ipate kutembea ni gharama.
Bw'oba bakubuulira ekigambo, naye ekigambo okutambula kiba kitone.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo niko nataka kuongea juu ya principe ya maisha, the principles of the life,
Ku makya ga leero ayagala kwogera Principles of the life.
kanuni za maisha.
Ebigendera by'obulamu.
No, kanuni za emitendera ez'obulamu.
Ebitendera gy'obulamu, by'obulamu.
Ez'obulamu. Ametia tu chini pale kaka. Asante, barikiwe. Le principe de la vie.
The principles of the life.
Ebitendererwa by'obulamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe aweebwe ekitiibwa.
Emitendera z'obulamu. Kubanga bw'onaabeera nga tunaba kutegeera emitendera z'obulamu.
Kama awiyayuwa.
Niongee Kiganda juu tafsirie Kiswahili?
Aa.
Ha?
Hapana.
Niongee Kiswahili?
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaongea kuhusu pointi 6
Agenda kwogera pointi 6
ya principe ya maisha.
Era ebyokugendererwa by'obulamu.
Mais avant niingie kwa hizo pointi 6,
Nga tannabayingira ku ezo pointi 6,
acha kwanza nikupatie différence entre la loi et les principes.
leka akuwe difference z'ebyo point.
The difference between the law and the principles.
Leka akuwe difference.
Aha, unaweza kuandika.
Osobola okuwandiika.
Mimi nahusika sana na deliverance.
Ye akola nnyo ku deliverance.
Njo domain. Deliverance haiko maombi.
Deliverance si kusaba.
Ila maombi iko kapartika kidogo ndani ya deliverance.
Okusaba kaba kantu katono mu deliverance.
Narudilia tena, deliverance sio maombi.
Deliverance si kusaba.
Juu unaweza kuwa unaombaka na au ya kuwa delivered.
Osobola okubeera ng'osaba naye nga tebannaba kusumulula.
Sababu kuna watu wanaomba kwa kukopia venye alisikia kubengine. Me hauyaombaka.
Omuntu omulala asobola okukoppa by'omuntu omulala by'asabye.
Alors, tofauti kati ya sheria na kanuni.
Ekyenjawulo ekiri mu ebyensi,
Français nasema différence entre la loi et les principes.
ekyenjawulo ekiri mu by'amateeka.
Le principe peut être détruit. Sheria zinaweza kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amateeka gasobola okuvaayo.
Amateeka. Yeah.
Gasobola okuvaayo.
Amateeka gasobola okuvaayo.
Sheria zinaweza kuondolewa na zinaweza kubadilishwa.
Amateeka gasobola okuvaayo ate gasobola okukyusibwa.
Lakini kanuni haibadilishwake na haiondolewake.
Naye amazima tegakyuka.
Eske unaweza enda pale umsaidie mwenye asikie Kiswahili, Kiganda huo mpatie yeye juu nikienda hivyo muda itanipita.
Osobola okugenda?
Muelewe hivyo? Si mnaona kama nitaongea vitu vya biko vya yulu. Sasa aende pale kwanza amsaidilie mama, ampatie. Nitakuwa na changa, nitakuwa nampatia kidogo kidogo Kiganda. Kuna mtu mwingine? Sawa. Maana unajua kutafsiri, unaweza kutafsiri moderateur lakini hawezi kutafsiri mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Mama, tunaweza kutembea? Niongee Kiganda, wewe uongee Kiswahili. Ono agambye kambulire mu Luganda, ye avunule mu Luswahili. Kati vunula. Kati ntunaba kuvunula, ate njogedde Luganda ate osirise.
Mimi nasema aongee Kiganda, mie niinterprete Kiswahili.
Kati aha, si kye njogedde. Kambulire mu Luganda.
Acha nipane mahubiri mu Kiganda.
Si kuwaayo. Otegedde ekintu ekyo? Mukama yeebazibwe.
Amen.
Kati nja kubulira mu Luganda, nja kubeera nga mixinga okubeera nga naawe otegeere ofune kyekyo osobola okufuna.
Nitakuwa nachanga changa na wewe uelewe nini kinaendelea.
Njagala kwogera
Mimi nataka sema
ku kigambo kye bayita principles.
kuna neno anasema principles.
Kwegamba mu Luswahili bakiyita kanuni, Oluganda emitendera z'obulamu.
Mkiswahili wanaita kanuni.
Mukama yeebazibwe.
Mkiganda
Amuone kama tutakawia, kama nitakuwa na kusubiri. Amuone kama nitakawia
papa ubiri vyote basi.
mu vyote. Ndio maana nilisema mumusaidie mama mwenye asikie Kiswahili ili nihubiri mkiswahili, nitakuwa na mixe sababu nahubiri lugha zote.
Ndiyo.
Naweza kuhubiri Lingala, naweza kuhubiri Kiingereza, naweza kuhubiri.
Ndio.
Sasa kusudi twende kulingana na muda, ingelikuwa vizuri pakuwe mtu atekala pembeni ya mama yangu pale, maana huyu mtu Mungu anawatumia hayo kwa hii kanisa, heko na lengo na heko na shabaha.
Ndio. Amen. Amen.
Msimuone tu ameingia bure. Mama simama kwanza, ni simama tu.
Tuula wano. Osobola okubuulira.
Soko imirire.
Unajua wakati ingine hiki kitu Hatuyajua siri ya evanjili.
Omanyi obudde obulala. Tetunnaba kumanya ekyama ekiri mu kusaba.
Gwe gendayo.
Mungu akianza kubatumia bene nchi mkanisa,
Gwe lwaki togendayo?
Mukama bw'atandika kubasindikira bannannyini nsi mu kyaki, kubanga kyaki eyeetagisa bannannyini nsi
maana kanisa inatakiwa benye nchi pour que ikuwe na base na ikuwe na solidarite yenye ko plus puissant.
ebeere n'amaanyi.
Huyu mtu Mungu amemuleta ndani ya hii kanisa comme soutien. D'ailleurs kwanza bameniambia na place munapasha kumpatia benye anapasha kufanya ndani ya hii kanisa, lakini nitajizuia.
Amen.
Huyu mama iko na lengo ya hii kanisa.
Ono mukyala alina ekigendererwa mu eno kyaki.
Kuna mtu anaelewa kile niko nasema?
Wali omuntu ategedde kyenjogera?
Huyu mama akukuya humu kwa bure, ana kitu ambacho kimemleta humu.
Ono mukyala tazze muno ku bwereere, alina ekintu ekyamuleese muno.
Na huyu mama mkimushika vizuri atakuwa sapoti na atakuwa msaada mkubwa wa maendeleo ya hii kanisa.
Ono maama bwe mumukwata bulungi ajja kubasapootinga mu bingi mu bitambula mu kyaki muno.
Kuna vitu ambavyo atabifanya ndani ya hii kanisa,
Waliwo ebintu by'agenda kukola muno mu kyaki,
maana akukuya kutembea,
kubanga teyazze kukyala.
lakini ametumwa na kutakitu. Sasa nitaomba mumushike mkono na mumuoneshe ukarimu. Hii ni mambo ingine ambayo inahitajika ndani ya hii kanisa, huyu mama aifanye.
Ngenda basaba mumukwate omukono mubeere wamu naye ku buli kimu wano mu kyaki.
Kuna mtu anaelewa kile niko nasema?
Waliwo omuntu ategedde kye njogera?
Unajua kuna watu wengine mnazoea kutabiri ile ya kusema Rita hapa, mimi siko vile.
Abakyala mumanyidde ebyo byokwogera mu lulimi.
Mimi ni ministre wa parole.
Nze
Naweza tu niko na kuongelea na niko na kupambia.
niyinza okuwa obunabbi mu bigambo nga njogera.
Huyu mama ana kusudio kubwa ndani ya hii huduma.
Ono mukyala alina ekintu ky'amakulu muno mu kyaki, mumukwate.
So mumukamate. Na ya pili, kuna kitu ambacho mhubiri wa kwanza aliongea maneno, lakini sijua kama kuna watu walimuelewa, lakini sitagusia.
Ekyokubiri, omusumba waffe yasoose yayogedde ebigambo, simanyi oba waliwo abantu abamutegedde.
Lakini kuna maneno karibuni tatu aligusia.
Waliwo ebigambo kumpi bisatu eyakutteko.
Mungu akubariki kijana wangu, Mungu akubariki sana.
Mukama akuwe emikisa mutabani waffe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Mungu akubariki mama.
Mukama akuwe emikisa maama.
Mnaonaje haya tuongee tujadiliane? Ni hivyo wala nihubiri tu, mama atatafsiria. Mama wewe njoo unanisaidia. Mie mwenyewe
Unaye lugha zote papa.
zote ni hivyo. Asante. Tutaongea, acha mama twende naye polepole, lakini nilipenda mungalie dakika, msiseme nilikula dakika.
Njagala mukebere budde kubanga muyinza ogamba nti no nalidde budde bwammwe.
Alors, tofauti kati ya sheria
Njawulo ku
na kitu kinaitwa kanuni.
ekintu ekiyitibwa kutegeera.
Waingereza wanasema the difference between the law and the principles.
Enjawulo.
Principe iko njo banaita kanuni mkiswahili, principles iko mkiingereza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nataka kusema hiki kitu?
Lwaki njagala kwogera kino kintu?
Ukiona mtu angali anafanya kazi ya Mungu chini ya sheria,
Bw'olaba muntu akyakola omulimu gwa Katonda wansi w'amateeka,
ni vigumu Mungu ajitokeze kwako.
si kyangu Mukama okujja gy'oli.
Mungu aweze kufanya miujiza fasi ambapo pako sheria.
Mukama tasobola kukola ebirungi awantu awakyali mateeka.
Mungu aweze kutenda ishara kuna nafasi ya watu wangali wanatumika kazi ya Mungu kama sheria.
Mukama tasobola kuleeta nkulaakulana ng'abantu bakyakola mirimu gya Katonda mu kwagala kwabwe.
Sababu mtu aliye chini ya sheria anapenda abembelezwe, bamusukume, bamwambie cha kufanya.
Omuntu ng'ali wansi w'amateeka aba ayagala bamuwewete, bamugambe mpola mpola ekyokukola.
Lakini mtu anayetumikia Mungu katika chini ya kanuni,
Naye omuntu akolera Katonda nga tali mu mateeka,
maana mbinguni ama katika ulimwengu wa kiroho
kubanga mu ggulu oba mu nsi y'omwoyo tewali mateeka, tewali mateeka.
hakuna sheria. Ulimwengu wa kiroho sio sheria, lakini ulimwengu wa kiroho ni ya kanuni.
Naye mu nsi ya mwoyo,
Le monde spirituel n'est pas le monde de la loi.
mu nsi y'omwoyo temulimu mateeka,
Tandis que le monde spirituel, c'est un monde de principes.
kubanga ensi y'omwoyo terimu amateeka.
Les lois peuvent être refoulées ou changées.
Amateeka gasobola kukyuka,
Les principes ne changent pas.
naye omwoyo tegukyuka.
C'est pourquoi adorer Dieu.
Lwaki olina okuwa Mukama ekitiibwa?
Non, adorer, c'est pourquoi adorer Dieu.
Olina okwesiga nnyo Mukama.
Non, c'est pourquoi Pour adorer Dieu, kwa kuabudu Mungu,
Olina okusinza Mukama.
ce n'est pas la loi, c'est le principe divin.
Si mateeka. Si mateeka.
Kuna mtu anaelewa kenene kunasema?
Waliwo omuntu ategeera kye njogera?
C'est pourquoi les lois sont les choses du monde.
Lwaki? Lwaki amateeka agakulembera nsi?
No. Sheria ni vitu vya dunia.
Amateeka bintu bya nsi.
Tandis que le principe, ce sont les choses divines.
Kubanga ebintu by'ensi si bya.
No, kwa sababu kanuni ni vitu vya ulimwengu wa kiroho. Kuna mtu anaelewa kenene niko nasema?
Amen.
Ndio sababu kuabudu haikuanzia mudunia,
Okusinza tekwatandikidde mu nsi,
lakini kuabudu imeanzia mbinguni.
naye okusinza kutandikidde mu ggulu.
Njo mpaka leo kuabudu haiweze kuchanger.
Ky'ova olaba paka ne leero okusinza tekisobola kukyuka.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wazee 24 wanamwabudu 24 heures sur 24 heures.
Ky'ova olaba Bayibuli egamba nti abakadde 24 basaba ku makya paka ku makya.
Ça, ce n'est pas la loi, ce sont des principes de Dieu.
Ago si mateeka, ekyo Mukama yakiteekawo.
Est-ce que kuna mtu anaelewa kile niko nasema?
Wali ategeera?
Alo, tingiza aliye karibu yako, mwambie acha kuzubaa.
Alo, sooka onyenye ali kumpi naawe omugambe
Kuna mambo ambayo utayapata asubuhi ya leo.
beera naffe.
Si quelqu'un ne connaît pas les secrets de principe,
Bw'oba waliwo atamanyi akaama k'okusaba,
kutoa sadaka siyo sheria, lakini ni kanuni.
okuwaayo ekiweebwa kyo si mateeka, naye kyalambikwa, kubanga ekiweebwa kyo tekyatandikira wano.
Maana sadaka haikuanziaka mudunia. Ndio maana Yesu pour que akuwe sadaka alianzaka kutolewa sadaka katika ulimwengu wa kiroho pour que ikuwe accompli kubatu ya dunia.
Kubanga Yesu nga atuuse kuba sadaaka, yasooka kuweebwayo sadaaka mu mwoyo, awo kibe ku bantu ba nsi.
Alo, ndio maana ukianza kutoa sadaka
Ky'ova olaba otandika kuwaayo ekiweebwa kyo
na ukafikiria kwamba uko natolea pasteur,
n'olowooza nti n'oli mu kuweerayo
sadaka yako iko chini ya sheria na haina faida kwa Mungu.
saddaaka yo eri wansi w'amateeka, terina magoba eri Katonda.
Ndio sababu mtu mwenye anatoa sadaka chini ya sheria anaweza kuwa na franga ya mingi,
Y'ensonga lwaki omuntu awadde ekiweebwa kye wansi w'amateeka ayinza okuwaayo ssente nnyingi,
lakini atatafutisha franga yenye na bana yenye lishazeeka, yenye iko nataka, yenye haifanani hata sura yake, njo yenye anakuya nayo kutolea Mungu.
naye akyagenda anoonyeze ssente ezikaddiye ng'ayonoona, ezitafaanana na face ye, ng'ajja nazo okuweera Katonda.
Lakini mtu mwenye anajua kama kutoa ni kanuni ya Mungu haeze kukamata sadaka ya buchafu wala ya taka, maana Mungu naye kusudi atoe, ilitakiwa atoe kitu kenye kiko juu.
Naye omuntu amanyi nti okuwaayo kyateeka Katonda tasobola kwata ekiweebwa kyo ekikyafu, kubanga ne Katonda naye okuwaayo
Ndio maana Yesu afanane sadaka ya buchafu, maana ni principe.
yasooka kuwaayo ekintu ekiri waggulu. Ky'ova olaba Yesu tafaanana kiweebwa kyo ekikyafu.
Kuna mtu ananielewa?
Simanyi oba ntegeera.
Halo, mwambie aliye karibu yako, chemise gani unavala,
Gamba ali kumpi naawe, oyambadde saati ki?
ya buchafu wala kutakata?
Oyambadde nkyafu oba etukula?
Mungalie aliye karibu yako, ukiona aseme, njo wale ambao tuko tunawaambia wanafanya kazi ya Mungu chini ya sheria.
Gamba naawe, bw'olaba toyogera okugamba bakola emirimu gya Katonda wansi w'amateeka.
Ukiona mtu uko na abudu na mafiere,
Bw'olaba omuntu ali mu kusinza nga yeeyagala,
fiere ya sheria,
ekwo kweyagala,
fiere ya sheria
okweyagala kw'amateeka.
Maana anakuyo iko nacheza na mafie.
Ajja muno ng'azina, azina wansi w'amateeka.
Ukijua siri ya kuabudu, kuabudu ama kusifu ni principe ya kimungu.
Bw'omanya ekyama ky'okusinza, okusinza ekyo kya Katonda.
Ndio maana Biblia inasema Daudi aliposifu, batu ya sheria na bibi mwenye alikuwa anafikiria sheria akaanza kusema njoo bwana gani yule, njoo kusifu gani yule.
Ky'ova olaba Bayibuli egamba Dawudi bwe yasinza, abannamateeka abaali balowooza amateeka ne batandika Katonda oyo Mukama ki, oyo muntu ki?
Lakini Daudi alisifu maana alijua ni kanuni ya mbinguni.
Naye Dawudi yasifu kubanga yakitegeera nti okusinza kuva eri Katonda. Amen.
Kuingia kanisani, kukuya kanisani.
Okuyingira mu kyaki, okujja mu kyaki,
Alo, tingiza aliye karibu yako, mwambie kukuya kanisani.
ali kumpi naawe, sooka omunyenye omugambe okujja mu kyaki.
Ukishaona mtu anakuya kanisani kwa kusukumwa,
Bw'olaba omuntu ajja mu kyaki okutawaanya,
maana banamuforce,
bamufosinga,
ifo pasteur amutafute,
awo musumba alina okusooka kunoonya,
ifo akuye njo dimanche,
alina okujja lwa Sande lwokka,
njo anakia kuonesha nguo.
ajja alage olugoye lw'ayambadde.
Ungali unakuya kanisani chini ya sheria.
Bw'oba ng'okyali oba okyajja wansi w'amateeka, naye bw'onaategeera amagoba ga kyaki,
Lakini siku utagundua faida ya kanisa na siku utajua kanisa Sio fasi ya sheria.
Si wantu w'amateeka.
Manake kwenda kanisani ni kanuni.
Awo kugenda mu kyaki awo kijja kuba kiteeka.
Ndio sababu Yesu hakuanziaka muhopitali, lakini alianzia mkanisa.
Kubanga Yesu teyatandika mu ddwaliro, Yesu yatandikira mu kyaki.
Ndio sababu Daudi anajua siri ya kanisa.
Ky'ova olaba Dawudi amanyi kyaki n'agamba,
Anasema hivi, waliponiambia niende munyumba ya nani,
bwe baŋŋamba ŋŋende mu nnyumba ya Mukama, ne mpulira ki?
nikasikia nini? Nauliza, nikasikia nini?
Ne mpulira essanyu.
Ukiona mtu afurahie kanisa, ukiona mtu afurahie kwenda mkanisa, ni roho za sheria na tabia za sheria.
Bw'olaba omuntu tasanyukidde kyaki, bw'olaba omuntu tasanyukidde olwo gwe mwoyo gw'amateeka n'empisa y'amateeka.
Lakini acha nikwambie asubuhi, kanisa ni hospitali, kanisa ni masomo, kanisa ni mahali ambapo unapasha kwenda kila saa.
Naye leka nkugambe, kyaki eringa ddwaliro, kyaki eringa ssomero, wantu genda buli kaseera, buli dakiika,
Maana mukanisa ndio mwamuko tu furaha.
kubanga mu kyaki mwe mubeera ssanyu.
Ni kanuni ya kimungu.
Ekyo Katonda yakiteekawo.
Ndio maana banamuuliza Yesu aseme Maria na Yusufu wakamtafuta.
Ky'ova olaba baabuuza Katonda nti Mariya ne Yusufu ne bamuloonya,
Kisha akamwambia, nyie hamkujua kama ifaleni kuwe munyumba ya nani?
n'abagamba mwe temwategedde
Mwambie aliye karibu yako, nitakuwa munyumba ya baba yangu. Sema kwa sauti kubwa, hapana kunyamaza.
yogera
Mwambie nitakuwa munyumba ya baba yangu.
mugamba
Ongea kwa sauti kubwa, nitakuwa hapa.
ojjabeera
Akaya baba, mwambie nitakuwa hapa.
ojjabeera wano.
Ni kanuni.
Eyo ya Katonda.
Sikia fiere, sikia success.
Wulira bulungi ng'onyumirwa ya Katonda.
Wakati uko nakuya mukanisa, usiache batoto yako, ubalete wote, sababu ni fasi yenye batagundua kanuni za kidunia.
Bw'oba ng'ojja mu kyaki, toleka abaana waka, baleete bonna, kubanga kifo kye bagenda kutegeera ekyansi n'ekya Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuimba, usikuwe mwimbaji akuwa force, basi kuforce kuimba.
Okuyimba, toba muyimbi nga bakukaka.
Kuimba, ukishaona tu mwimbaji wanaanza mforce kuimba,
Bw'olaba muyimbi batandise mukaka kuyimba, awo ali wansi w'amateeka, bagende bamwereje.
ni baimbaji ya sheria, banapenda babembelezewe. Lakini uanze kujua kama iko nje ulianza kuimba.
Naye tandika kumanya nti no si gwe wasooka kuyimba, ate okuyimba tekwatandikira ku ggwe, kwatandikira mu ggulu.
Na kuimba haikuanzia mu dunia, ilianzia mbinguni. Manake ukikatala kuimba na majiwe Mungu ataileta, aone kama vitu vile unafanya.
Bw'ogaana kuyimba, n'amayinja Mukama agaleeta. Olabe tokola si birungi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Apewe sifa aliaye. Tofauti kati ya sheria na nini?
Njawulo wasekati w'amateeka n'eki?
Mwambie aliye karibu, acha kufanya mafiere ya sheria.
Gamba muno towematira mu mukyaki mu mateeka.
Kuna wengine tu akishavala kanguo ka kidogo ka mitwaro 10 anaanza kubude watu.
Omulala ye kasayambala akagoye k'emitwalo 10,
Acha mafiere ya vile.
atandika kutambula, ago amateeka bwe gatyo galeke.
Ngali mafiere juu ya nguo ya kuvala, juu livala.
Ani yakugambye nti no wazze okuba oleme kulaga olugoye?
Hii dunia haiko ya kuvala tena.
Ensi si ya kwambala neera.
Batu walishavala
Abantu baayambala yambala dda ne bambala ne bambaluka.
na bakavaluka. Acha nikupatie Kiswahili.
Amen.
Balishavala na bakafanya nini?
Baayambala ne bambaluka.
Fiere ya nini?
Lwaki weematira?
Kuwa na fiere wakati unajua siri za prinsipe ya Mungu.
Weematire ng'omanyi ekyama ekiri mu Katonda.
Sasa niko na pointi 6 zinazotembea kuhusu prinsipe.
Kati nina pointi 6 ezigenda tulaga.
Lakini tutaitosha kwa mtu huyu.
Tugenda kuzijja ku muntu omu, tugenda kuzijja ku muntu omu.
Tutaitoa kwa mtu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Marko sura yake ya 10 mstari wake wa 46 hadi 53.
Kitabu cha Marko sura 10 olunyiriri wa 40 55.
Nitapenda nipate msomaji mzuri.
Njagala nfune omusomi omulungi. Marko sura 10
Mark chapter 10 verse 46 to 53.
46 yake inasema hivi,
Ndio.
46 egamba bweti: tusome mu linnya
tunasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
lya Yesu.
Wakafika Yeriko.
Ne batuuka Yeriko.
Hata walipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake
Bwe baba bavudde Yeriko wamu n'abagoberezi be
na makutano makubwa,
n'enkuŋŋaano zaabwe ennene,
mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
omwana wa Timaayo, Bartimaayo, oyo musabi omuzibe, abadde atudde mu masekkati ga kkubo.
Na wakati aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
We yawulira nti Yesu wa Nazareti, n'atandika kukuba enduulu n'okwogera, Omwana wa Katonda, Yesu, sooka onsonyiwe.
Na wengi walimwamakia ili Anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Abali ababadde bamugoba Asirike. Naye yagenze mu maaso n'okuyogera, omwana wa Dawudi, nsonyiwa.
Yesu akasimama akasema, mumwite.
Yesu n'ayimirira n'agamba, mumuyite.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita.
Ne bamuyita oli omuzibe, ne bamugamba, weewe mwoyo, yimirira, nakuyita.
Papa, unasoma pale ujitie.
Ujitie moyo.
Depuis mimi nasoma Biblia,
Kuva nsoma Bible,
hakuna fasi banasema pole.
tewali abantu bali wayogeddeko awo.
Soma Biblia.
Soma Bible.
Nimesoma Biblia depuis Genèse mpaka Apocalypse.
Nasome Bible okutandika ndi muto,
Hakuna fasi kwenye kuko neno pole.
tewali wantu webandise nti ng'olabye,
Lakini banasema ujipe,
Ujitie moyo.
naye wano bagamba nti
ujipe nini?
Moyo.
Oh, njo vile pastor anitie moyo.
bw'atyo omusumba tampa amaanyi, tandikiramu amaanyi, tukuzemu omwoyo wa nze ndina omwoyo gwange nange nkuteeke mu guliwa.
Tukutie moyo, tukutie moyo ngapi? Mie niko na moyo wangu na mimi nikutie moyo. Oh, pastor atutie moyo. Hakuna vya pole, jipe moyo.
Teri labye kenyini weewe mwoyo
Njo vile hii dunia kama utahitaji watu ya kukutia pole, utapoleka.
bwetyo eno nsi bw'obanga ogenda kwagala abantu abakuwa gwe kennyini olina kwezamu mwoyo,
Jitie moyo. Mwambie aliye karibu yako, jitie moyo.
naawe olina kwezamu mwoyo,
Maana benyoko nahitaji wakusaidia nabo biko na magumu.
kubanga bali boogera ebizibu byabwe, gwe kennyini weewe omwoyo.
Jitie moyo. Acha mamiali. Twende.
Tugende.
Inasema
Ndio.
Kigamba
akatupa vazi lake,
Cha kwanza akatupa vazi,
n'akasuka ekigoye kye,
akaruka,
akaruka,
n'abuuka
akakwenda mbele ya Yesu.
akaenda mbele ya Yesu.
n'agenda mu maaso Katonda.
Yesu akamjibu akasema, unataka nikufanyie nini?
Yesu n'amugamba, n'ayogera, oyagala nkukolere ki?
Iko question wala iko question?
Iko kesi.
Sawa.
Kibuuzo oba si kibuuzo?
Ndio.
Yule kipofu akamwambia,
Ndio.
Oyo muzibe n'amugamba,
Bwana,
Ndio.
Mukama, njagala nange ndabe.
nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponyesha.
Yesu n'amugamba, genda, okukkirizako kumaze kuwona.
Hapa haiko imani ya Yesu wala ya bapasteri wala ya profeti.
Awo si kukkiriza kw'abasumba oba kw'abajulizi oba wani, naye okukkirizako.
Lakini imani yake ndio nafanya nini? Kama utaandika uandike pale, utaandika mkitabu yako imani yako.
Bw'obanga ogenda wandiikako kagambo kawandiike,
Utaandika kale kaneno imani.
kawandiikako kagambo.
Kama uko na imani ya kifafa, na njoo muujiza ya kifafa yenye utapata.
Bw'obanga olina okukkiriza, awo okukkiriza kwo kugenda kuwa
Twende.
Tumalize, inasema hivi,
ebirungi byo.
Ndio.
Tumalirize, egamba awo
mara moja
Mara moja.
wamu n'afuna
akapata kuona,
Aha.
okuwona,
akafuata Yesu njiani.
Ndio.
n'agoberera Yesu mu kkubo.
Ni neno la Bwana, amen.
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 Mupe Yesu makofi.
Tukubire Mukama engalo z'amaanyi.
Unaweza kukaa chini.
Amen. Tule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Papa, nilipenda sasa usimame, tuna kitu kimoja unataka kufanya.
Taata, mbadde njagala oyimirire, waliwo ekintu ky'oyagala kukola.
Rudilia tena usome.
Tunasoma tena
Ndio.
Tuneera tusoma
kuanzia 46 mpaka
okutandikira 46
52.
Ndio.
paka ku 52.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Tusome mu linnya lya Yesu.
Akafika Yeriko.
N'atuuka Yeriko.
Sasa tosha Yeriko. Hapa tuko Yeriko, hapa tuko Uganda.
Wano tetuli Yeriko, wano tuli Uganda.
Basi tuko Yeriko hapa.
Wano tetuli Yeriko,
Kaona kama vitu vile.
wano tuli Uganda.
Wapi tu hapa tuko wapi?
Wano tuli wa?
Hapa kwenye tuko wapi?
Wano tuli ku church.
Hapana kwanza chache.
Wano tuli Uganda. Wano tuli Ndejje Luga.
Aha. Yesu anafika Ndejje Luga.
Yesu n'atuuka Ndejje Luga.
Pia lugha. Ifo ujue ile.
Olina okumanya ekyo.
Tulishakazoea kusoma Biblia kama historia.
Mwamanyira okusoma Bible
Ikafikiria kwamba Yesu tu alibakiliaka kule.
ne mulowooza nti Yesu yasigala Yesu ali wano, ate bw'atuuka wano teyatuuse walala, n'atuuse Ndejje Luga.
Iko hapa. Na akifika hapa, akufika fashi nyingine, anafika Mundeje Luga. Twende.
Inasema hivi,
Tugende.
Aha.
Egamba bweti,
akafika Luga,
Aha.
n'atuuka mu Luga,
hata alipotoka.
awo we yava,
Tafutisha sasa. Bo, kama alipotoka Kongo, kama wapi?
awo we yava Masitowa n'ayingira Luga.
Tunasoma sasa.
Tusome.
Inasema hivi, akafika Luga, hata alipotoka
Egamba bweti, n'atuuka Luga, awo we yava Masitowa
Kongo.
Kongo,
Unasikia?
Master.
Alipotoka Masto Akafika wapi?
akayingira N'ayingira mu Luga.
Halo, twende urudilie tena.
Alo, tugende.
Inasema hivi, akafika Luga,
Neeradayo. N'atuuka mu Luga,
Ndio,
hata alipotoka Matoa
bwe yava Matoa
ndio,
pamoja
wamu
pamoja na wanafunzi wake, njoo ile.
na wanafunzi wake
n'abagoberezi be.
Aha.
na makutano makubwa, yaani sisi hapa,
Enkuŋŋaana amakulu yefe wano.
Aha.
mwana wa Timayo,
Omwana wa Timayo,
Baba yako ndio Timayo.
sasa mwana wa Balume,
mwana wa Simo,
Balume ni Balume.
Joshua ndo Bartimayo,
Aha.
Yoshua ye Batimayo,
yule muombaji.
We sema tu mwana wa, usitie mambo ya Timayo pale.
oli omusabi,
Amena.
toteeka Timayo awo,
Baba yako we ni mwana wa.
Ndiyo, tunarudilia pale, nasema hivi,
taata wo ng'oli mwana we.
Aha.
Tuddayo awo wagamba nti,
nasema hivi, mwana wa Balume.
egamba bw'eti,
Ndio.
mwana wa Balume,
Nasema Bartimayo, nasema jina yangu Joshua, yule mwombaji.
Joshua, oli omusabi.
Ha? Alikuwa nani mwombaji?
Sasa
Ani abadde musabi?
Nani alikuwa mwombaji?
Ani abadde musabi?
Unaposema ule, manake wewe unajitosha.
Bw'ogamba oli kitegeeza gwe weegyemu, ate gwe gwe tunoonyaawo.
Ijapokuwa wewe ndio tuko tunataka pale.
mie mwombaji
Nze musabi
Aha.
kipofu
Kipofu.
muzibe,
Nani mwombaji
nilikuwa
mbadde
kipofu? Nani mwombaji kipofu?
ni
ani musabi muzibe?
ndo mie sasa,
Ah, utaya jina yako pale tuko.
Yogera amannya go.
mie baeni.
Nze baani?
Ah, twende.
Inasema hivi, nilikuwa nimekaa kando ya njia.
Egamba bw'eti, mbadde ntudde masekkati w'ekkubo,
Andika ile neno.
wandikako kagambo.
Aweze kushanje historia ya maisha yako
Tosobola kukyusa stori ya bulamu bwo bw'obanga tolina gy'oviiridde.
kama hauna address. Monde ya kushanje historia ya maisha ni address.
Ebyokukyusa obulamu bwo,
Ukitaka ujulikane ni address.
bw'obanga oyagala bakumanye, olina okuba ne gy'oviira.
Mtu mwenye ana address ni mtu mwenye ko suspect.
Omuntu atalina basobola munyonyeza.
Kuko miujiza sababu ya address.
Waliyo emikisa mu kuba gy'oviiridde.
Naongea na mtu.
Njogera n'omuntu.
Kuna ishara za Mungu atazifanya sababu uko na address.
Waliwo emikisa Mukama gy'agenda kukola kubanga olina gy'ova.
Uliza mwenzako address yako ni wapi?
Buuza munno gwe oviira wa?
Banasema address yake ilikuwa wapi? Alikuwa anaikala wapi?
Abadde atudde wa?
Manake kamata barabara ni address ya leo ni kanisa.
Funa kkubo, funa kkubo nti address yo leero kyaki.
Ndio sababu umeingia hapa, hautatoka jinsi ulivyoingia.
Olaba ky'ova olaba oyingidde wano tosobola kuva nga bw'oyingidde.
Sababu tu uliingia hapa, pakuwe ishara za Mungu juu yako.
Amen.
Wano wabeere emikisa gya Katonda.
Aseme alikuwa na address.
Nti yali alina w'ava.
Usishirikianake na mtu mwenye ana address.
Tokwatagananga n'omuntu atalina gy'ava.
Usipotezake muda kwa mtu mwenye ana address.
Tomala budde ku muntu atalina gy'aviira.
Mtumishi mwenye ana address
Omusumba nga talina gy'aviira
iko sa grenade yenye banatia muposhi binachunge explose.
alinga bbomu gye bateeka mu nsawo
Amen.
Njo bale bafrapere bale
n'eyatikira wali.
Ndiyo.
Beebo abo abafere abo
biko na maunabii ya kupita kumatungi ya kayungili.
balina bunabbi obuyita ku bantu.
Mtu yeyote aliye mtumishi wa kweli anapaswa kuwa na address.
Omuntu yenna nga musumba mutuufu alina kuba na
Amen.
Unatoka wapi?
w'ava. Buva wa?
Tutakukutana wapi?
Tujja kusanga wa?
Tutakupata wapi?
Tujja kufuna wa?
Huyu alikuwa na adresse.
Ono yali alina w'ava.
Yeah.
Hapana tu kulokota verse mbili tatu uisha kuwa prophète international.
Togenda n'oyola ebigambo bibiri bisatu n'ogamba nti nno nze nfuuse musumba wa nsi yonna.
Ukishakamata tu maverse bwine evangeliste international.
Bw'ofuna bugambo bubiri oba buna nti nze nsobola kuwaayo mu nsi yonna.
Wanazania ukikula maharagi ndo akuwa evangeliste international.
Gw'olowooza nti nno bw'olya ebijanjaalo ojja kuba ofuuse wa nsi yonna.
Tunataka tujue adresse yako iko wapi.
Twagala kumanya address yo eri ludda wa?
Twende.
Tugende
Tunasoma pale.
Alikuwa, subiri, alikuwa mwana
tusome awo. Abadde mwana
wa nani?
wa Batimayo.
Alikuwa mwana, ambia aliye karibu yako, baba yako yuko wapi?
Abadde mwana, taata we aliwa?
Juu tuyuane.
Buuza muno taata we aliwa?
Alikuwa mwana wa,
Abadde mwana wa?
haiko kwa bure banasema mwana wa.
Si kuweerere kugamba nti mwana wa.
Na Yesu naye alikuwa mwana wa.
Ne Yesu naye yali mwana wa.
Ukisaona mtu haiko mwana wa,
Yeah.
Bw'olaba omuntu si mwana Wa?
Tutakushakia
Tujja kuba tukwekengera.
Ndiyo.
na ukikuya kwangu takufukuza.
Ndiyo.
Bw'ojja ewange nja kugoba.
Maana tatakiwa nijue uko mwana wa.
Kubanga kijja kwetaagisa ntegeere oli
Wa.
Maana hata Kristo mwenye tunaabudu naye ni mwana wa.
mwana wa. Kubanga wadde Yesu gwe tusinza naye mwana wa.
Wa.
Uliza mwenye uko pembeni yako, uko mwana wa nani?
Buuza ali kumpi naawe, oli mwana w'ani?
Ndio maana mungali munaombaka Mungu wa Eliya, sababu amujue kama Eliya haiko baba, Eliya haiko baba yako.
Ky'ova olaba mukyasaba nti Mukama wa Eriya, kubanga temumanyi nti Eriya si taata wammwe, ono ye taata wammwe.
Huyu ndio baba yako huyu. Kuwa na vyele ya kusema niko mtoto
Amen.
Ogamba nti ndi mwana wa
Hallelujah.
wa kanisa Shama. Kuwa na vyele, hautaelewa
Amen. Ya. Amen.
sababu adresse na inakufanya meme kukurespect.
kubanga address yo ekuwa n'ekitiibwa.
Usisahau tuko tunaongea juu ya principe.
Twerabira nti nno tuli mu kwogera wansi w'amateeka.
Yeah.
Le monde spirituel, ce sont le monde du principe.
Omwoyo gwa mwoyo.
Hein, il faut être l'enfant de. Civil, il faut kuwe mtoto wa. Kuna mtu anaelewa?
Olina okubeera mwana wa, kitegeeza nti mwana wa gundi.
Hey! Ovude wa.
Obaawa, unatoka wapi?
Obera wa.
Unakwanga wapi?
No ngamba nze nvaayo Katonda yasindika mu nsi eno.
Unasema mimi nakuanga huku hivi na huku hivi.
Sebo twetaaga okuzuula oliwa.
Naomba tukufukute, unatokea
Ova wa. Katonda ki akusindise?
ni wapi? Bwana Yesu alikutuma.
Leka okwefuula.
Hallelujah.
Acha kujibarebare.
Who is your father? Where are you coming from?
Unatoka wapi na baba yako ni nani?
We need to discover you.
Inafaa tukuulize,
Kwa sababu hawa watumishi wenye habana address, hawa Bakristo wenye habana mafasi, njo wenye biko wanaleta leo.
kubanga bano abasumba batalina address, bano abalokole batalina bifo be bali mu kuleeta leero.
Tunapasha kujua uko mtoto wa.
Tulina kumanya oli mwana
Wa nani?
Kama ni kanisa niko Mkristo wa.
waani. Bw'oba mu kyaki ndi mulokole wawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
yeebazibwe.
Andika ile vitu mbili.
Waliwo omuntu ategedde oluvannyuma omwana wa
Baba, mtoto wa. Hata mwanamke
wadde mukyala
akishakuwa tu nikwambia niko mwanamke,
ali awo gamba ndi mukyala,
tutapenda tujue uko mwanamke wa.
tulina okumanya oli mukyala waani.
Ndiyo.
Na ukishakosa kuwa wa,
W'obula okubeera waani kitegeeza oli malaaya.
maana uko mbaraka.
Ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Amen.
Halo, twende.
Alo, egamba bweti,
Hello. Inasema hivi: na wakati niliposikia ya kwamba Yesu
ekiseera kye nawulidde nti
Yesu
wa Masoa,
Yesu wa maso, Yesu wa Shama,
wasama.
na wakati niliposikia,
Mwambie aliye karibu yako, mwambie mwenyeko pembeni yako,
akaseera ke nawulidde, gamba ali kuli kumpi,
unasikia wala usikii?
owulira oba towulira?
Niko nakuuliza, unasikia wala usikii?
Nkubuuza, owulira oba towulira?
Hakuna mtu mwenye anaweza pata muujiza pasipo kusikia.
Tewali muntu ayinza okufuna ekisa
ndio.
Hakuna ufungulivu pasipo kusikia.
tawulira. Tewali kusumululwa nga towulira.
Hakuna kuinuliwa pasipo kusikia. Hebu nifuate.
Ndio. Amen.
Unaweza kusikia lakini hauelewi.
Oyinza okuwulira naye nga totegedde.
Lakini cha kwanza ifo kwanza ufanye nini?
Naye ekisooka olina okusooka kuwulira.
Usikie. L'impact d'écouter. Twende. Akasikia.
N'awulira.
Ni pale kwenye tuko tunasema, na
Ndio?
Awo ne bagamba, awo bwe nawulidde nti Yesu wa Shama,
wakati niliposikia ya kwamba Yesu wa Shama, nikaanza piga sauti
Nikaanza piga nini? Sauti.
na kusema,
Ndio. Na kusema
ŋŋamba
Yesu
Yesu,
Yesu omwana wa
mwana wa Daudi,
aha,
Dawudi
Yesu ni rehemu.
unirehemu. Ndio.
nsonyiwa.
Ndiyo. Na wengi walininyamakia
Aha.
Abangi abamuvumye
ili ninyamaze.
Hiyo njo principe, njo dunia.
nsirike. Eyo y'ensi.
Ukiona mtu mwenye kunasema sema anapenda apendewe na watu yote,
Bw'olaba omuntu agamba nti ayagala ayagalibwe n'abantu bonna,
maana uko na probleme ya mentality, kichwa yako haiko sawa.
olwo alina buzibu ku mutwe.
Usiku wake nafikiria utapendewa na watu yote.
Tolowoozanga nti olina okwagalibwa n'abantu bonna.
Toka mwa ile ujinga.
Vaamu ebyo
Oh, mie watu yote watanikubali.
nti abantu bonna bajja kunjagala.
Uko tu wenye wanakukubali na batakupinga.
Nedda, waliwo abantu abajja kwagala n'abatagenda kwagala.
Na wakikupinga haiko mapepo.
Ate abo baba akugambye si misambwa.
Iko parmi tabia ya dunia.
Ebyo biri mu nsi byawandikwa.
Onjo vile watu wote banipenda, basi tukupende sie bote.
Nti bwetyo abantu bonna tebanjagala, ffenna tukwagale lwaki?
Uko mwanamke mmoja, sie bote tukikupenda tutakugabula.
Oli mukazi omu, ffenna batukwagala.
Ifo tu kuwa umoya mwenye atakupenda.
Ndiyo.
Ojja tukola otya? Waliwo oli ajja okwagala.
Na sie wengine tukikukatala haiko aseme tuko ni
Naffe abalala bwe tukugaana
Oh.
principe za dunia.
Oh.
ebyo bya nsi.
Kupendewa na kukataliwa kwa principe ya dunia.
Okwagalibwa
Yes.
Haiko amo shetani, ni principe.
n'okugaanibwa bya nsi. Tebirimu sitaani, bya nsi.
Auyonaga tu kuko mtu mwenye atakuchukia na kumkosea.
Tolabako omuntu ali akugaanyeko nga tewali ky'omukozesa ky'omusobeza.
Nauliza, auyonaga tu ufanye vitu utaona tu mtu mmoja anasema
Amen.
Okole ebintu naye nga oli agamba nze tebyansanyusa.
habinifurahishaki. Na ucheze na uimbe, kutatokea tu mwana anasema bien anafanyaka mimi sivipendaki.
Nga bw'onaazina nga bw'onakaaba. Wali oli ali ajja kujaga nti nze byakola sibiraba.
Ça ce sont des principes.
Ebyo bya bulamu bw'ensi.
Twende.
Tugende.
Inasema hivi,
Egamba bweti.
lakini nilizidi kupaza sauti,
Lakini nilizidi kufanya nini?
Naye n'agenda mu maaso n'okukuba enduulu.
paza sauti.
Mu principe ya vie.
Mu bulamu
Ukiona bamwa banakukatala
bw'olaba abantu abamu bakuganye,
na mwingine akikubali,
Ndiyo.
omulala n'akukkiriza, oli
ule mwenye anakukubali njoo wako, enda
Amen.
akukkiriza wuwo genda
naye.
Hallelujah.
naye,
Nasema hivi, enda naye.
genda naye.
Aseme kulikuwa bamoya balikuwa banamuzuiza,
Waliwo abamu ababadde
Ndiyo.
lakini yeye aliendelea kupata nini?
batugaana, naye n'agenda mu maaso n'okukuba nduulu.
Sauti.
Hauweze kureisire kama uya comprendre principe.
Ndiyo.
Tosobola kukkiriza nga tonnaba kutegeera bintu ebimu.
Kuko batu be batakubloke,
Wali abantu abagenda kuteeka mu blacklist, naye gwe goberera ky'oyagala kugoberera.
me weye fanya kile unatakiwa kufanya. Twende.
Mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Dawudi nsonyiwa.
Ndio.
Yesu akasimama
Yesu n'ayimirira
Aha.
akasema,
Akasema
n'agamba, mumuyite.
mumuite. Wakaniita,
Ne bampita,
ndio,
wakaniita kipofu.
ne bampita omuzibe,
Wakaniambia, ujitie moyo.
ne baŋŋamba, weewe mwoyo.
hakuna hata wakuya kumkamata kumukono.
Teri wadde aze n'amukwata ku mukono.
Sikilize bibitu,
Muwulirize bino bintu.
hakuna hata mtu akia kumutia moyo, hakuna.
Tewali wadde yazze muyitamu mwoyo.
Ukisubiria mu maisha ke ifo batu yote bakwe banakutia moyo,
Bw'ogamba nti nno mu nsi abantu bonna babeere nga bakuza mwoyo,
utakufa mbele ya miaka.
Ndiyo.
ojja kufa mu maaso ga myaka gyo.
Bitu bikatale biitike, mwenye anatakiwa kujitia moyo sio watu, ni wewe peke.
Ebintu bigaane, bikkirize. Omuntu talina kwewa mwoyo gwe
Hallelujah.
Jitie moyo,
weewa mwoyo wekka.
evite la vie ya kusema ifo watu banishike mkono.
Tomanya ebyokugamba mu bantu balina okunteekamu omukono.
Kiva imagine kipofu
Labayo omuzibe
iko na difficulté, Yesu anamuita, me hakuna hata wa kumuonea huruma.
alina amagezi. Yesu n'amuyita. Teri wadde yamukwatirwa kisa.
Sio ngali unahitaji ba kukuonea huruma.
Gwe waba okyagala bakukwatira ekisa.
Mwenzako huyu ni kipofu,
Ono ye abadde muzibe,
lakini bakamwambia ujipe nini?
naye ne bamugamba weewe
Ujitie moyo.
Nasema bakamwambia ufe nini?
mwoyo. Ne bamugamba akole ki?
Umwambie aliye karibu yako, la vie c'est une guerre.
Gamba ali kumpi naawe nti weewe
La vie c'est une guerre.
Umwambie aliye pembeni yako, la vie c'est un combat.
omwoyo. Mugambe nti obulamu bwa ntalo.
La vie c'est un combat.
Ukiona mtu mwenye anakatala vita, c'est une pauvre.
Bw'olaba omuntu agaana entalo,
Ukiona mtu anakatala vita ni masikini.
bw'olaba omuntu agaana ntalo yo mwavu.
Hakuna kenye utapataka mudunia pasipo vita.
Tewali ky'ogenda funa mu nsi awatali Katonda.
Hata kukula bugali nayo ni vita.
N'okulya akawunga nalwo talo.
Au yonaka njali kisha kuluma, unakamata bugali ya moto unaona ikule na kulunguza.
Tolaba enjala bw'ebanga ekuluma ofuna akawunga nga kawokya n'okwata.
Hautaitema mimi unaikomplete tu na mai ya moto.
Togenda kasesema naye oteekako mazzi, naye obanga woosebwa naye oteekawo mazzi.
Hata unalungula mema ya moto tu inaenda nayo. La vie c'est un combat.
Yeah.
Obulamu bwe butyo bubeera.
Twende.
Tugende.
Inasema hivi,
Egamba bweti,
simama,
yimirira,
anakuita.
bakuyita.
Nikatupa vazi lake langu,
Nenkasuka olugoye lwange
nikaruka.
ne mbuuka.
Simama pale. Hauweze kureisire mu vie
Tosobola kuwangula mu nsi
tanke hauyafika mu niveau ya kuyua kusepare bitu.
bw'oba nga tonnabatuuka mu njawulo ya kwawula bintu.
Unajua dada, una badada mingi sana. Ukiona mwanamke mwenye anafuatiwa na banaume mingi,
Omanyi oba muwala oba mukyala ng'ogobererwa nnyo n'abasajja bangi,
ujue kwa mweshe.
manya nti no ogudde akatale.
Juu vitu yote ya moins cher njo binapendwa na watu mingi.
Kubanga buli kimu ekya layisi kye kigobererwa na bantu bangi.
Ndio.
Vitu yote ya moins cher njo binafuatiwaka na watu ya mingi.
Ekintu kya layisi kye kigobererwa na buli omu.
Ukiangalia sambaza inachelewa njo kwe kunaendaka watu ya mingi.
Bw'olaba omukene gukereye, awo abantu bangi gye bagenda ne bafunira.
Ni kweli.
Njo maana ukiona tu mwanamke mwana anatongozwa na wanaume mingi,
Ky'ova olaba omukazi ng'akwanibwa n'abasajja bangi, omanya oyo agudde akatale.
maana ni wa moins cher. Kutua ya inzi mingi kumavi haimaanishe mavi iko cher.
Okubeera nswera nnyingi ku bbiiyi si kugamba nti no bbiiyi ya bbeeyi.
Kono bei.
Kutua ya inzi mingi kumavi uyue mavi iko moins cher.
Omanya bbiiyi ali wansi.
Jua kuachanisha vitu.
Manya kwawula ebintu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama ateebazibwe.
Aseme balipomuita
Nti bwe bamuyise n'akasuka,
akatupa. Alielewa hiki kitu kemi navala.
yantegedde nti kino kye nambadde
Nitakiexplique na kupointi zile sita. Twende.
nja kuba nkibanyonyola mu pointi ezo 6.
Mimi nasema tena hivi.
Ne ŋŋamba neera bweti,
Nikakwenda mbele ya Yesu.
Ndio.
ne ŋŋenda mu maaso ga Katonda.
Yesu akanijibu akasema, unataka nikufanyie nini?
Yesu n'anziramu n'agamba, oyagala nkukolere ki?
Nikamwambia, Bwana, nipate kuona.
Ne mugamba, Mukama, njagala ndabe.
Yesu akaniambia, kwenda zako, imani yako imekuponyesha.
Yesu n'aŋŋamba, genda, okukkiriza kwo kumaze kuwonya.
Mara moja nikapata kuona,
Omulundi gumu ne nfuna okuwonyezebwa,
Amen.
nikafuata Yesu njiani.
ne ngoberera Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Acha niongee hizi pointi sita kwa haraka juu ya muda.
Leka twogere zino pointi 6 ku budde, kubanga budde bugenze.
Kama jinsi nilivyosema, les six points des principes de la vie.
Tulina okwogera ku bintu 6 eby'omu bulamu bw'ensi.
Premier point.
Pointi esooka,
Mtu wowote mwenye anareisire na tareisire muvi
omuntu yenna awangula era ajja wangulira ddala.
ni mtu mwenye anapasha kuwa informé.
Ye muntu alina okuba nga amanyi buli kimu.
Premier point, il faut être informé.
Esooka olina okusooka kumanya.
Kuna mtu anaelewa nini nasema?
Waliwo omuntu ategeera kye njogera?
Mtu wowote mwenye anadomineaga
Omuntu yenna ng'afuga
ni mtu mwenye kuinforme kwa mtu mwenye aweze kumdomine.
ye muntu amanyi oli tasobola kunfuga.
Usifikirie puissance ya Amerika
Tolowooza nti no amaanyi ga Amerika
iko ku force ya bitu bebiko nayo.
gali ku force ga bintu byolina.
Puissance ya Amerika inajificha ku information ya monde mzima.
Force ya Amerika yeekwese mu nsi yonna.
Unaweza kuwa mu Uganda na huyo Uganda, me Amerika anaweza kuwa iko Uganda, me anajua Uganda mzuri kuzidia meme Baganda.
Oyinza okuba muno mu Uganda naye nga tomanyi Uganda. Naye omuntu ayinza okuba nga taliwo mu Uganda n'ategeera byonna ebiri mu Uganda.
Kuna mtu ananielewa?
Waliwo omuntu ategeera?
Donc mtu wowote mwenye iko informé
Omuntu yenna ng'ategedde
anakuwaka puissant.
aba alina maanyi.
Mtu mwenye iko informé
Omuntu yenna ng'ategedde
anadomineaga batu.
afuga abantu.
Mtu mwenye iko informé
Omuntu yenna ng'ategedde
anakuwaka guéri,
aba ategeera, aba awonyezebwa.
anaponeshewaka. Auweze kufanyikiwa kama uko informé.
Tosobola kufuna mikisa.
Manake kwa kufanyikiwa ni kukuwa informé.
Okufuna mikisa kitegeeza wali okutegeera.
Sasa tukamate huyu ndugu.
Tufune ono omuntu waffe.
Biblia inasema aliposikia.
Bayibuli egamba nti bwe yawulira,
Cela veut dire cet homme haiko njo mwanzo ya kusikia yake pale.
si tekitegeeza nti nno olwo lusoose kuwulira.
Cela veut dire alikuwaka informé juu ya Yesu.
Kitegeeza yali abimanyiko ku lwa Yesu.
Njo sababu Biblia inasema aliposikia.
Ky'ova olaba Bayibuli egamba nti bwe yawulira,
Kuna mtu anaelewa nini niko nasema pale?
wali omuntu ategeera kye njogera wano?
Aseme akauliza, akamwambia aliposikia.
Nti bwe yawulira,
Cela veut dire information yenye alikuwa nayo depuis zamani.
kitegeeza kuva